Naamini ni duniani kote, sijui kwenye mataifa mengine, lakini Tanzania watu wanaoendesha uchumi wa Tanzania wote ni wenye elimu kama ya kwangu darasa la saba. Ni kwa sababu kwanza sisi ni kama ulivyosikiliza kwenye stori yangu, ni wavumilivu, cha pili ni waaminifu, na cha tatu hatukati tamaa.
Kwa sababu hamna alternative, yani hakuna njia nyingine zaidi ya kupambana.
Hatuna namna na hatuna pa kwenda. Mimi siwazi kukimbilia Uturuki wala Ufaransa kwa sababu siwezi kuongea, siwezi kuishi yale maisha ya kule. Kwa hiyo mimi ni wa hapa hapa, maisha yangu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo najivunia na kusema yani, kwa staili yoyote iwavyo, lazima nibaki kama Mtanzania, iwe ninapata shida au ninapata raha, lakini bado mimi nitalinda Utanzania wangu. Watu wote waliofanikiwa, wengine wana stori ngumu kuliko hata hii ya kwangu, wengine wana matatizo makubwa waliyopitia kama ya kwangu. Kwa hiyo cha kuwashauri tu vijana, tunaweza kupata hizo platform za kuwafundisha, lakini pia inakuwa vigumu sana kufundisha.